Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. And now guys, kuna this issue ya gari ya Senior Dave. Tuliona vizuri sana Anita Dave akilipa gari na wakikubaliana na yule jamaa amlipe 170 badala ya 190, na tukaona akituma ile pesa. Lakini swali langu, kwa nini huyu jamaa alikubali kulipwa pesa na Anita Dave akijua that hatamkubalisha kusaini ama kuchukua ile gari? Sababu after kulipa Anita alimwambia niandikie mahali ya kuonyeshana kuwa nimekulipa usikuje kunigeuka. Kwa nini hakumwambia that hata ukilipa hii gari, hata kama wewe ni bibi ya Senior Dave, hata ukilipa hii gari hautaenda nalo? Kwa nini hakumwambia ita Senior Dave, Senior Dave hakuja atupee hiyo pesa yako hatutaki? Badala ya kumwambia after the payment that hauna ruhusa ya kutoa hii gari hapa sababu sio wewe ulituletea. Whereas tunajua walikuwa wameenda na Dante. Na ile gari ikipeanwa na Senior Dave na Freddy, Dante alikuwa. Hmm? Kwa nini alikubali kulipwa pesa na mtu basi ajui? So huyo jamaa hapo inaonekana ako na kaukora fulani na sioni maana ya Anita Dave kukua akikodesha gari ya kwenda kutafuta Senior Dave na gari yao imeshalipwa imelala kwa garage. Sioni maana. So huyu jamaa anafaa think twice. Ama hata Njagi and Freddy. Freddy kwanza anafaa aende pale sababu hiyo gari ikipelekwa Freddy alikuwa. So anafaa aende pale aongee na huyo jamaa ndio wakubali kupeana hii gari. Sababu hiyo pesa ni mingi sana guys ya kukondesha gari na kuiweka mafuta. Hiyo ni ile mafuta ambayo wangechukua hii gari ya Senior Dave na iwekwe mafuta ya siku 2. So guys, mi sijui hapo mnaona aje. Something else, Anita Dave and Njagi, mmenijibu swali nilikuwa nauliza. Niliuliza kulikuwa na uwezekano upi ama kulitendeka aje kukakuwa Senior Dave ako in a mission na watu watatu, na katika hao watu watatu wale wengine waliweza kutoka, ni Senior Dave tu alichukuliwa, ama mnataka kutuambia hata KDF alichukuliwa? Hiyo ndio ile swali yenye niko nalo. What happened? Kukakuwa that Senior Dave ndio ameweza kuchukuliwa, kukidnapiwa na kuteswa, na hawa wengine wawili hawakuchukuliwa. Na kulikuwa na mtu alikuwa na bunduki yenye ingeweza kushtua wale majamaa na waweze kuachilia Senior Dave. Dante kukasemekana that anasema haliacha Senior Dave pale sababu alikuwa ameumizwa, hangeweza kutoroka. What happened? Ukaweza kunini kuvumilia hiyo yote, ukamuona ndio huyo anateswa na ukakuja ukanyamaza. Although I can't judge sababu wanasema labda kuna msaliti kwa ofisi, lakini huyu msaliti anafaa tu akuwe ni Dante, sababu kama ni Chambe, Chambe is kidnapped. Kama ni L4, L4 is kidnapped. Hmm? So kwa hawa watu labda kukue basi Dante ndiye alimsaliti. Lakini hata kama alimsaliti, Dante hakumsaliti na kumuuza kwa magaidi. Alimsaliti na kumuacha katika ile hali na kukuja na akanyamaza. That is the only way naweza sema that Dante aliweza kumsaliti pale. Lakini je, inaweza kuwa that huyu KDF tulimuona akiwa mtu mzuri na tukafurahia kazi yake. Je, inaweza kuwa Hmm? Inaweza kuwa kuna uwezekano that ilifika mahali akashirikiana na hawa magaidi na akaona aachilie Senior Dave aende na yeye aachiliwe. Kuna uwezekano kama huo, sababu hakieleweki guys. Kwanza mimi niko na maswali mingi sana najiuliza na sipati wa kunijibu. Cause for me before I thought that pia Njagi alikuwa hapo, but Njagi ameweza kucome clear na akasema that yeye hakuwa pale, alikuwa ametoka kidogo na akaweza kwenda kufuatilia kesi fulani, so hawakwenda na Senior Dave, whereby kunasemekana that Senior Dave alienda na Dante na yule KDF. And how comes the last day when Njagi is not there ndio ile siku Senior Dave ameweza kukidnapiwa? Guys, hapo kuna question mark. And that's why I say I don't trust government. Sababu kuna uwezekano kuwa huyu alimsaliti na hatujui. Lakini the God that we serve, yule Mungu ambaye Senior Dave huwa anaserve, tulisema atakuwa anatetea Senior Dave sababu ya matendo yake. Sababu guys, what we know is Senior Dave amesaidia watu wengi sana. Senior Dave sio yule mtu mwenye unaweza lilia uko na shida then hakuache.
Senior Dave hata aambiwe usisaidie huyo mtu, ni yule alikutusi, Senior Dave still ataenda kumsaidia. That is what I know and that is what I have witnessed na Senior Dave. Senior Dave hata ukimwambia huyo mtu ni yule alikuchapa jana, huyo mtu atakuua, acha kwenda kumsaidia, Senior Dave still will go. So yale matendo mema ambayo anatenda ndio itamtetea mpaka saa hii. Na sitaacha kusema that Senior Dave labda amekidnapiwa ndio wale waweze kushikwa na kujulikana na Andy Chambe na Elfu waweze kuokolewa. Sababu tunasemanga in every mission ya Senior Dave, in every mission ya Senior Dave ni lazima kufanyike kitu ama kuokolewe mtu ndio yule mwenye alikuwa anafikiwa aweze kufanya nini? Aweze kuokolewa. So guys, we continue praying for Senior Dave, we continue praying for L4, we continue praying for these people guys. We continue praying even for Stano. Wakati tunaomba tusikumbuke tu Senior Dave na timu yake, tukumbuke mpaka Elvo. Sababu nikiangalia it like these people are going a lot, hawa watu wote. Juzi nimeona Truke na yeye akitaka kuchomwa na magaidi. So these people are going through a lot. It's like hakuna government Kenya. Ni uniform tu tunaona, ni jina tu tuko nalo, lakini hakuna government yenye inafanya kazi. Sababu kama kungekuwa na government, hii mambo yote yenye inaanikwa kwa hii mtandao, usiniambie kuna mtu mmoja wa government hajawahi switch TV kwake akaona chenye kinaendelea. So guys, Kenya iko peke yao, Kenya iko peke yake, haina government. So we pray for these people because these people wao tu ndio wanasaidia Kenya. These people of riot test, these people wenye wanafuatilia hizi cases, hawa tu ndio wanasaidia Kenya. And so guys, tuwaombee. We pray for them na najua Mungu, mi nasemanga guys, if God cannot listen to my prayer, he will listen to your prayer. So we pray for these people. Na tuombe that Senior Dave and the team to be covered by the blood of Jesus, sababu popote panapo damu ya Yesu Kristo hakuna kitu mbaya inaweza fanyika, hakuna kitu mbaya inaweza tendeka pale. So we continue praying for them guys, na tunajua wataokolewa wakiwa wazima na shetani will be ashamed. Okay guys, bye. Let us meet to the next video. I love you so much guys. Bye.